Haya basi, unapaswa utazame jinsi walivyo na furaha katika sehemu yangu ya kulia.
Yes. Wako na furaha.
Unavyoona wanasherekea vile vile.
Yes.
Hao ni waliofuata kanuni zake Kristo
Hallelujah.
mpaka wakaelekea na kukaa naye Kristo.
Yes, hallelujah.
Vile vile wale waliopuuza maneno yake Kristo, ole wao. Unaweza katazama jinsi yanavyowaandama.
Oh. Mapaka zinalialia mtume.
Hiyo ni ishara ya kwamba ni giza inawatawala, na giza ambayo inatawala katika ulimwengu wao ni giza ya kumaliza maisha yao. Director, siwe na hofu, kwa sababu yule ambaye atasimama nanyi na kufungua maisha yenyu kwa kuwasaidia kwa kulipa nyumba na kuondoka pale mahali penye niliona maovu shetani anajaribu kutawala, nasi tutambariki, kwa sababu tutambariki na kumbariki vilivyo.
Ndio mtume.
Haya basi, unapaswa nende shughulikia Collins na usionyeshe machozi yako katika ulimwengu mzima, kwa sababu wakati unalia unampa shetani fursa ya kutawala na kusema ya kwamba ameshinda mapema jinsi alivyotaja. Yule atasimama nanyi atasimama nasi, yule atalisha nyinyi vile vile atakuwa anatulisha sisi. Ndio maana anasema pambaneni, injili yake Kristo lazima iendelee mbele. Nenda.
Sawa mtume. Guys, imagine nimefika tu hapo na ni radi radi radi. Nini inaendelea? Kwa sababu nimefika hapa ili nikuje ni confirm kama mtumishi atakula. Nini inaendelea haki? Kufika tu hapa yani penye mtumishi huwa naombea ni radi ndo nasikia, ni radi ndo nasikia. Is it sign of anything? Ona hadi venye mawingu imekuwa black. Hii ni sign ya nini? What is really going on? Because I can't understand. Nini inaendelea? Hey. Hii radi yote. Hii sign sasa ni sign ya nini? Hii sign ya guys. Naona tu kama tu matawi ndio ina move peke yake pale. I don't know what is going on. Ni radi, ni radi tu. Ni radi. Hadi mawingu imekuwa black. Ni radi tu. Alalala. Na venye huko penye mtumishi anakuanga. Saa zingine ni riski, sijajua kama nafuatwa. Nyuma yangu sifuatwi. Naweza kuwa nafuatwa. Ah, mbona tu penye naenda ndio sasa radi inazidi. Ah, nini inaendelea?
Ndio maana hiyo radi inachapa hadi saa hizi. Kumbe this is the reason. Cup of life imekujaje kwa mkono ya mtume? Ah, maybe kuna reason. Na mbona radi inachapa chapa hivyo? Mtume, mtume. Ah, radi mtume aongei. Mtume, what is going on? Kwani cup of life inaenda ama sijajua what is going on? Mtume, na Collins anajua hii kweli? Kwa sababu tu hapa penye yako ndo sasa hii radi inachapa. Ndio maana ile sign ya radi nimesikizia. Nikajua kapo. Mtume, na mtume anaenda tu. Mtume. Ah, mtume. Acha niangalie nisifuatwe. Mtume. Acha nijulishe. Acha nijulishe Collins. Jesus. Inaenda. Collins. Hey, nijulishe Collins. Collins. Sio nafuatwa guys. Collins. This is cup of life inaenda. Collins. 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 Ah, Collins. Collins. Jesus. Collins.
Director.
Collins, usikio radi.
Director. Utukufu wake Bwana umeshuka.
Hadi mvua inanyesha.
Utukufu wake Bwana umeshuka. Na hakika naona inatapaa na inatakaa katika ulimwengu mzima. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Na mtumishi,
In the mighty name of Jesus. Mbona umekuja kama umeshtuka hivyo director?
twende haraka mtumishi, cup of life inaenda.
Nini mbaya? Usiwe na hofu ndugu yangu, kwa sababu nilisema na nilisema ya kwamba wakati utawadia, wakati kama huu, na jinsi nilivyoambiwa na mtume, wakati atazidi kutueleza mengi. Director,
Sasa tutafanyaje mtumishi?
bado kuna nafasi, bado kuna nafasi.
Hakuna nafasi.
Ilali hiyo kombe la uzima ilikuwa haifai kuwa katika miongoni ya binadamu for long. Nimejaribu kila juhudi nikawa nayo kwa hii muda wote, nikajaribu kila juhudi, nimeomba, na hakika wengi wamesaidika, wengine wamefunguliwa. Na director, unaweza imagine that wote ambao walituma karibu percentage mingi sana wamebarikiwa na wakafunguliwa.
Sijajua hiyo mtumishi, hata hujai niambia.
Nilikuwa prayer huko, nilibidi nijifiche kwa sababu ya yale kelele ambayo yalikuwa yanatuandama. I think you uliona.
Yes, niliona mtumishi. Sasa tutafanyaje mtumishi?
No, saizi iko kwa mkono ya watume.
Utaendelea kuomba na hii mvua na hii radi?
Hakuna shida director, hakuna shida director. It is our duty, na ni duty yangu mimi kama Collins ku make sure that nime keep on the promise that nilikuwa nimepatia ulimwengu mzima ya kuomba na kufunga mpaka wote wafunguliwe.
Na wale wenye hao kutoa moshi mtumishi.
Niliwarudishia,
He.
niliwarudishia. Na wale yao ilitoa moshi, ni furaha yangu sana, Kwa sababu ilibarikiwa na ilikubalika.
Nasikia radi mtumishi.
In the mighty name of Jesus.
Sasa basi mtumishi, wacha basi nikuletee kitu mtumishi, utakula na hii mvua hapa.
Wacha utukufu wake Bwana. Director, bado niko kwa kufunga. Nimesikia nyumba ati ilikuwa inafanywa nini director? Mbona ulikuwa unaniambia vitu za ajabu ajabu jana usiku nikiwa maombi?
Mtumishi, sijui ule mwenye landlord anatuwekelea, sijui kwa sababu ilikuwa ishalipwa zingine. Sijui ni pepo imemuingia ama wale watu wale wenye majambazi magunsi ndio wanatumia uchawi kwake, sijajua. Kwa sababu wamekuja wametuwekelea.
Lazima tuendelee na maombi. Wacha tuendelee na maombi. Hiyo ilikuwa ni distraction.
Juu ametupatia eviction notice. Wamesema umetupatia hii mwezi peke yake kama tujalipa hizo pesa.
Hiyo ilikuwa ni distraction ndugu yangu.
Sasa distraction mtumishi, umejua landlord alikuwa mzuri tu kwetu, anaongea sisi vizuri.
Tuache kuomba.
All of a sudden amechange, amekuwa shetani. Amechange tu.
Mwenyezi Mungu mwenye rehema, mwenye hekima, mwenye upendo.
Sasa mtumishi, nikuulize, hiyo 30K imetoka wapi? Hatujai kuwa na arrears kama hizo.
Ni maovu yanamfuata ili yaweze kuepukana na sisi.
Sasa ametupatia mwezi peke yake mtumishi yake. Itabidi tuache hizo vitu zingine ndani, tukuje na mattress tulale huku.
Wakati nilikuwa naomba, niliona wale magunzi wakimthreaten.
Ah, nilijua.
Walikuwa wanamtisha maisha atufukuze katika hiyo nyumba.
Ai, shindwe pepo nyeusi. Hey, sasa mtumishi, itabidi tukuje na mattress tulale huku kwa msitu sasa. Hiyo mwezi ikifika, hatuwezi beba zile vitu zote ziko kwa nyumba tukuje nao huku kwa msitu.
Hiyo pesa yote anahitaji ilikuwa tu ya kutisha sisi.
Anatutisha juu ya hiyo pesa mtumishi. Sasa
Itabidi tutafute nyumba mahali pengine direct.
Sasa mtumishi, tutapata wapi nyumba yake mtumishi?
Director, usife moyo.
Hey, hey, mtumishi, tutafanyaje sasa?
No, ndugu yangu, usilie.
Hey,
Usionyeshe shetani unyonge wako.
hey,
Ni masaa yetu ya kupigana vita, na vita yakija ni muhimu uwe na ujasiri, ndio utashinda vita yenyewe.
hey, hey. Sasa mtumishi, tutalala nje sasa hiyo mwezi ingine. Juu ametupea hii mwezi peke yake.
Itatubidi tuombe kwa bidii, lazima tumshinde shetani, hata kama amefanya haya aliyofanya.
Sasa
Kwa imani, director, nenda utafute nyumba mahali pengine,
mtumishi, hata pesa kutafuta nyumba iko wapi?
nenda tu utafute nyumba, ninaamini Mungu atafungua mwango.
Kama chakula yenyewe ndo tunanunuliwa ya nyumba je?
Director, usimwonyeshe shetani machozi yako, inamwonyesha ya kwamba anashinda wakati hujafika.
Sasa mtumishi, acha nikuletee chenye nilikuwa nimekuja kuulizia kwanza kama utakula, acha nikuletee drink. Mtume, ndio mtume.
Director, mbona umnyonge katika huduma wake Kristo?
Mtume haki, tumepewa warning ya kutoka kwa nyumba hii mwezi peke yake.
Jinsi nilivyokuambia na jinsi nilivyoambia Collins ya kwamba tuko na yeye na yule ambaye atasimama naye vile vile tutakuwa naye. Ipaswi hata kidogo kumruhusu shetani kwa kuonyesha jinsi anavyotawala katika ulimwengu ya kwamba anaelekea kuwa mshindi. Inapaswa upambane na uebuke kuwa mshindi. Wanipata director?
Napata mtume,
Imenipasa nirudi ili nirudi nikueleze haya. Kabla sijaenda director,
ndio mtume.
unafaa usikie haya ndio ujue ya kwamba ni furaha yenyu na ni furaha yetu sisi kuwaona mkiwa hai. Vile vile kuna mengi ulimwengu mzima yanafaa yajue yaone pia kwa macho. Kwa wale waliotoa fungo lao, sacrifice zao, sadaka yao, na kutekelezwa katika kikombe cha uzima walifaidika, na kwa wale waliopuuza ole wao. Haya basi, unapaswa utazame jinsi walivyo na furaha katika sehemu yangu ya kulia.
Yes. Wako na furaha.
Unavyoona wanasherekea vile vile.
Yes.
Hao ni waliofuata kanuni zake Kristo
Eh, hallelujah.
mpaka wakaelekea na kukaa naye Kristo.
Yes, hallelujah.
Vile vile wale waliopuuza maneno yake Kristo, ole wao. Unaweza katazama jinsi yanavyowaandama.
Oh, mapaka zinalialia mtume.
Hiyo ni ishara ya kwamba ni giza inawatawala, na giza ambayo inatawala katika ulimwengu wao ni giza ya kumaliza maisha yao. Director, siwe na hofu, kwa sababu yule ambaye atasimama nanyi na kufungua maisha yenyu kwa kuwasaidia kwa kulipa nyumba na kuondoka pale mahali penye niliona mauovu shetani anajaribu kutawala, nasi tutambariki, kwa sababu tutambariki na kumbariki vilivyo.
Ndio mtume.
Haya basi, unapaswa nende shughulikia Collins na usionyeshe machozi yako katika ulimwengu mzima, kwa sababu wakati unalia unampa shetani fursa ya kutawala na kusema ya kwamba ameshinda mapema jinsi alivyotaja. Yule atasimama nanyi atasimama nasi, yule atalisha nyinyi vile vile atakuwa anatulisha sisi. Ndio maana anasema pambaneni, injili yake Kristo lazima iendelee mbele. Nenda.
Sawa mtume.